Bwana, karibu tena mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako pendwa cha Sport Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa kama kawaida na uza wako wa zamu, lakini nitakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye siku zote yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa zote za kimichezo kwa undani zaidi. Na kubwa zaidi kwenye upande wa kitaifa leo hii tunaenda kuangazia mchezo mkubwa ambao ulikutanisha Young Azam pamoja na Singida Black Stars, lakini kwa upande wa kimataifa tutaenda kuangazia mechi mbalimbali za ligi ya EPL zilichezwa kwa siku ya jana, lakini kubwa zaidi tutaenda kumwangazia Arsenal ambaye bado anaendelea kujiweka kileleni mwa msimamo. Endelea kusalia nasi, tunarejea muda si mrefu. Asante kwa kuendelea kusalia nasi na tumerejea mtazamaji wa FGA TV kama unavyomuona na kama nilivyokujuza, Joakim Mushi uko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote kwa ajili wewe kujua kiundani zaidi, na unapomuona kakuvalia jezi ya Borussia Dortmund, moja ya timu ambayo bado na yenyewe inaendelea kufanya vizuri katika ligi ya Bundesliga, lakini hili silo ambalo limetuleta hapa.
Borussia Dortmund. Naam.
Habari yako?
Nzuri Kayugwa.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Kwani hujavaa ya Azam?
Mimi kwanza kwa Tanzania hapa mimi sina timu.
Una timu unayo ila hutaki kuisema.
Naam. Mimi napenda mpira mzuri. Timu yote ikicheza mpira mzuri, hata JKT ni timu yangu, Coastal Union ni timu yangu, Mbeya City ni timu yangu.
Ehe.
Mimi napenda mpira mzuri hapa.
Sawa, tukianza na taarifa zetu za hapa ndani, jana NBC iliendelea na ilikutanisha watu ambao wametoka kucheza mashindano ya CAF kombe la shirikisho.
Naam. Sahihi.
Azam pamoja na Singida Black Stars walikutana. Ni game ya aina gani uliiona na kipi kilikuvutia katika mechi ya jana?
Kwanza ni ubora wa hizi timu. Pili, viwango vya ubora wa walimu ambao wanaziongoza hizi timu. Hapa namuongelea Florent Ibenge pamoja na Miguel Gamondi. Hawa ni walimu ambao ukiachana tu na hivi vilabu, wao profile zao ni kubwa, sijui unanielewa. Hata kwenye mbinu zao ukiangalia ni kubwa, lakini tukirejea kwenye mchezo tunajua hizi timu zote mbili zilikuwepo kwenye michuano ya kimataifa weekend iliyopita. Tumeona Singida waliweza kupata sare, lakini Azam FC waliweza kupoteza dhidi ya Fenerbahce. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambazo zilikuja zikiwa zinatoka kwenye mashindano makubwa na wachezaji unajua wametoka kutumika kwenye mechi ngumu, lakini mechi ya jana ukitaka kuangalia ni mechi ambayo ilikuwa naweza nikasema yani ilikuwa inahitaji nguvu zaidi. Kwa maana gani? Ukimwangalia mtu kama Habibu Gego katikati alifanya kazi kubwa sana, unaweza kusema ndo mchezaji ambaye faulu nyingi amechezewa yeye. Lakini ukija kwa upande wa Azam FC hutoacha kumsifu Himid Mao Mkami. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikasema umri sio issue. Himid Mao tunamjua toka 2002 yupo, lakini jana unaona anacheza, anagongana na vijana wadogo. Lakini pia mtu kama Aucho unaona kuna kitu anakikosa, lakini pasi zake zinaonekana kabisa ni pasi zenye macho, ni mtu ambaye anajicho kwamba anajua kabisa huu mpira ni uweke wapi, huu mpira ni uweke wapi na mtu na ni wakati gani. Lakini pia mtu kama Chama unaona japokuwa kasi hana, lakini aliweza kucheza vizuri kwa mechi ya jana. Kayuga, mimi naweza kusema uchovu wa michezo ya kimataifa ndo ulipelekea ule mchezo kumalizika kwa 0-0. Yeah.
Kiwango cha Aishi Manula ambaye kwa siku ya jana ndo ameweza kupata nafasi ya kuwa mtu ambaye ataweza kuiweka Azam katika mikono salama, ulikionaje?
Kwa Aishi Manula siwezi kumjaji moja kwa moja kusema kwamba amerejea kwenye ule ubora wake, lakini unaweza ukaisifu defense line ya Azam FC ambayo ikiongozwa na Landi Zouzoua pamoja na Yoro Diaby. Unaona kabisa ni watu ambao walikuwa wanamweka Aishi Manula sehemu salama, hata zile hatari ambazo walikuwa wanazisave Manula sio zile hatari ambazo unaona kabisa yes, Manula yupo kwenye ubora wake, lakini kwa kiwango ambacho amekionyesha Aishi Manula, naona kuna kitu ambacho kama asipopata majeraha, asiporudi kwenye yale mambo yaliyopita, Aishi ni golikipa mzuri sana. Yeah.
Azam FC game inafuata na wanacheza na Simba, unawaangukiaje?
Azam FC ni timu nzuri. Mimi naweza nikarudia kwamba mechi ya jana ilikuwa ina tension kwa sababu hizi timu zimetoka kwenye michuano ya kimataifa na wametoka kutumia energy kubwa, sijui unanielewa. Ndio maana mchezo wa jana haukuwa mzuri sana. Siwezi sema mchezo wa jana ulikuwa mzuri, lakini mechi kati ya Simba na Azam haujawahi kuwa mchezo mdogo. Tunajua hili ni dabi, ni Mzizima dabi. Kwa hiyo mimi naamini Azamu ni timu nzuri, Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo tuache dakika ziongee, Kayuga.
Azam na Simba zote ni timu nzuri. Joakim Mushi anakuambia tuache dakika 90 zenyewe ziongee. Kwa uchache Joakim Mushi, kabla hatujafunga taarifa za hapa ndani, leo Simba anacheza saa 1, lakini Yanga anacheza saa 10.
Naam. Naam.
Nani unampa nafasi ya kwenda kushinda? Simba na Mbeya City, Yanga na Fountain Gate.
Kwa Yanga sina mashaka nao. Ila mpira una matokeo matatu kwa Igwa. Yanga wapo kwenye form tunajua, wametoka kushinda mechi ya kimataifa, kwa hiyo wataingia na split ile ya ushindi. Lakini mpira ni mpira. Kwa asilimia au kwenye makaratasi unaweza ukawapa Yanga, lakini tukirudi kwenye pichi moja dakika 90 ziishe.
Kwa Simba.
Lakini kwa Simba tunajua Mbeya City wametoka kumfukuza mwalimu wao, naamini wachezaji watakuwa wana kitu, kuna kitu ambacho wanadaiwa, kwa hiyo itakuwa ni game ngumu. Kwa hiyo kwa Simba hii mechi mnaiweka 50-50.
Upande wa Simba ameweka mechi kati, lakini kwa upande wa Yanga Joakim Mushi amempa ushindi klabu ya Yanga, lakini amekwambia dakika 90 ndizo ambazo zitaongea. Sisi hatuna la ziada kwa habari za hapa ndani za kitaifa, lakini tukirejea moja kwa moja tunaenda kuangazia habari za kimataifa, na kubwa zaidi Arsenal ameendelea kujiweka kileleni. Nani wa kumshusha? Si hatufahamu. Endelea kusalia nasi, tunarejea. E bwana, wakati wengine wakiendelea kupoteza baadhi ya michezo na kudraw baadhi ya michezo, lakini imekuwa tofauti kwa klabu ya Arsenal. Joakim Mushi yeye ameendelea kujiweka kileleni na ameendelea kushinda game zake, kwa maana ukiangalia Arsenal siku ya jana amecheza, lakini ameweza kupata ushindi.
Naam.
Unaweza kusema alitaka ashinde goli moja, lakini dakika za jioni Bukayo Saka akaweza kuhakikishia kwamba huu ni ushindi wa kwetu.
Sahihi. Yeah. Sahihi.
Ulionaje mchezo, lakini nani alikuvutia zaidi? Kila mchezaji alicheza vizuri, ila kuna yule ambaye unasema hii tuzo ya man of the match nampa.
Kwanza ni wasifu the Gunners kwa maana haukuwa mchezo mwepesi. Brentford tunawajua kipindi msimu uliopita walikuwa na Bryan Mbeumo walisumbua sana. Lakini kwa mchezo wa jana mimi naweza kumsifu Mikel Arteta kutokana na approach ambayo aliingia na. Angalia Arsenal jinsi wanavyocheza. Wamekuwa ni timu ambayo ni ngumu sana kupitika eneo lao la katikati. Sijui unanielewa. Angalia utatu mtakatifu ambao ulianza jana hapa, namzungumzia Zubimendi, Declan Rice pamoja na Martin Odegaard ambaye kwangu mimi kwa mechi ya jana ndo nimeanza kumuona sasa Odegaard yule ambaye tulikuwa tunamjua ameanza kurejea. Sijui unanielewa, anapiga pasi nzuri, ana support, anaingia, anadeshi. Yaani Odegaard ni mchezaji ambaye akiwa yuko fiti anakupa kila kitu. Lakini kitu kingine ni Noni Madueke. Ni mchezaji ambaye sielewi staili yake ya kucheza. Sijui unanielewa Kayugwa, mimi niwe tu mkweli. Ni mchezaji ambaye sawa Mikel Arteta kuna muda anampa faida kwa sababu hata ukitaka kuangalia goli la jana alofunga, goli la jana la kwanza alofunga Mikel Merino, unaona kabisa yeye ndo alosababisha, lakini kuna mistake ambazo anazifanya ama kuna delay ambazo anazifanya ambazo mchezaji mkubwa kama Madueke hataki kuzifanya, sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa the Gunners, kwa ushindi wa jana kwanza unazidi kutanua wigo wa pale juu. Kwa maana gani? Kwa sasa hivi tunaangalia the Gunners wana pointi 33, chini yao kuna mtu ambaye Man City ambaye sio mzuri sana, yani sio mchekea. Kwa maana gani? Ni gap tu la pointi 5 ambapo pointi 5 ni mechi mbili Kayugo. Kwa hiyo unaona kabisa Arsenal wanabidi wakaze, kwa maana wasipokaza tunajua Chelsea licha ya kupoteza mechi ya jana, lakini bado nao wana timu nzuri. Kwa hiyo kwa Arsenal mimi nawapa hongera kwa kila ambacho walikifanya, pia wachezaji wote walicheza vizuri, lakini kitu ambacho kinanipa mashaka kwa the Gunners ni haya majeraha ambayo wanaendelea kuyapata. Kwa sababu gani? Ukitaka kuangalia jana beki wao tena mtu wakati Mosquera naye alipata majeraha akatoka. Kwa hiyo unaona kabisa Arsenal wanaenda kuwakosa takriban nyota yake watatu ambao wanacheza eneo la chini. Ila uzuri kuna mtu ambaye jana aliswitch kutoka fullback ya kulia akaja akacheza ndani, na unahisi mwingine ni Ben White. Lakini Ben White amekuwa ni mchezaji ambaye yani ni kama yani kuna muda anamfananisha na wachezaji wa Kitanzania. Yani anaweza akafanya kitu mwenyewe ukajilaumu, huyu kwa nini anafanya hivi? Lakini kwa mechi ya jana umeona kaumia Mosquera, akaswitch Mikel Arteta, akaingia Jurrien Timber kwenye fullback ya kulia, nani Ben White akarudi ndani, wakacheza vizuri. Kwa hiyo kwa Arsenal wasipopata majeraha, naona msimu huu kuna kitu cha ziada.
Umemwongelea Ben White pamoja na Timber. Nani mzuri akianza na mwingine akiingia benchi?
Naam. Kwa position kwa sasa hivi mi namuona Jurrien Timber ni mzuri akianza, lakini Kayugwa wote ni wazuri, yani nisiwe mnafiki.
Akianza.
Kwa sababu gani? Mechi ya jana ukitaka kuangalia Ben White ndo alianza fullback ya kulia na yeye ndo alitoa pasi ya goli la kwanza. Kwa hiyo unaona na Jurrien Timber kwa hizi mechi ambazo ameanza, umeona ameisaidia Arsenal na kuna mechi yeye aliscore goli 2. Kwa hiyo unaona kabisa hawa wote wapo kwenye fomu. Inatarajia tu ni nani ambaye mwalimu atampanga ama mwalimu ni nani ambaye ataanza naye. Kama jana nilivyokuambia, fullback ya kulia alianza Ben White, lakini baada Mosquera kuumia, Mikel Arteta akabidi aswitch, Ben White akarudi ndani kwa sababu ukiangalia Saliba ni majeraha, ukiangalia Gabriel ni majeraha, nani beki wa kati? Hakuna. Ben White ana idea hiyo kwa sababu mwanzoni kabla kuja fullback ya kulia alikuwa anacheza hapa ndani. Kwa hiyo unaona kabisa Ben White yupo kwenye form, Jurrien Timber pia naye yupo kwenye form. Yote ambaye atapangwa ana perform vizuri.
Kwa upande wa Arsenal bwana, wameendelea kufanya vizuri mtazamaji wa FGA TV, na wameendelea kujihakikishia kwamba wenyewe kwa mwaka huu wasipochukua ubingwa wa EPL basi kuna namna nyingine ambayo inahitajika kufanyika, aidha wachukue UEFA Champions League au wachukue Carabao Cup ama wachukue kikombe ambacho chochote wanashiriki. Kiwango ambacho wamekionyesha, ukiangalia Arsenal kwa msimu huu kinaendelea kuwa bora. Mikel Arteta ni mmoja wa walimu ambao wamekuja kutushangaza kwa hii miaka ambayo amekuwa na Arsenal kama kocha mkuu, lakini mechi ni nyingi zilipigwa, ukiangalia muda wetu umetutupa mkono.
Naam.
Chelsea kapoteza mabao 3-1.
Sasa hii yeah.
Unamwangalia Liverpool. Liverpool ana tatizo gani?
Yeah.
Sare nyingine tena kwa mara nyingine. Yaani kidogo kwa uchache, Liverpool shida iko wapi? Ni kocha, wachezaji wamechoka ama mfumo imeshawatema?
Liverpool ukitaka kuangalia ni kama wachezaji yani wana fiziki, sijui unanielewa, ni kama yani unaweza ukasema hawajapata ile mapumziko ya kutosha. Angalia the way wanavyocheza, yani wale wakina Florian Wirtz sio wale, wakina Gakpo sio wale, sijui unanielewa. Kwa hiyo Liverpool kuna kitu mimi siamini kama mfumo ndo unawabana, ila wachezaji kuna kitu bado hakiko sawa wao kama wao. Yep.
Sawa, ni mengi ambayo tulihitaji kukufahamisha na kukujuza mtazamaji wa FGA TV, lakini muda wetu unatutupa mkono, na Waswahili siku zote wanakuambia wakati ni ukuta, ukipambana nao basi unaweza kuumia. Unawezaje kupigana na ukuta? Unataka uumie? Sisi hatuna la ziada, lakini nikukumbushe jana pia Madrid aliweza kucheza na kushinda. Kylian Mbappe ameendelea kujiweka katika nafasi bora na kuwa ni mshambuliaji hatari zaidi duniani kwa sasa. Unakubaliana nami?
Ya, nakubaliana na wewe, lakini kilichoniuma zaidi ni kumuona Camavinga akipata majeraha.
Basi endelea kusalia nasi na endelea kufuatilia FGA TV na endelea kufuatilia kurasa mbalimbali za kijamii kama FGA TV. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, lakini Joakim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe mtazamaji unapata taarifa zote kiundani zaidi. Tukutane tena wakati mwingine.